Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Hivi leo tutakuwa tunajibu maswali ya tumbo lisiloshiba, maswali ya dondoo. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Kauli katika dondoo inasoma: kweli mwalimu mkuu ana kazi nyingi na nyingine lazima aende usiku usiku kuzipunguza, lakini leo ni leo. Eleza muktadha wa dondoo hili. Taja na utolee mifano mbinu zote mbili za lugha katika dondoo hili. Maneno haya ni sauti ya ndani ya Dadi akikejeli kauli ya mke wa mwalimu mkuu baada ya kupitia nyumbani mwa mwalimu mkuu. Mke wa mwalimu mkuu alimwambia Dadi kwamba mumewe alikuwa ameenda kazini, ya kwamba kazi zimemzidi na hivyo ameenda kuzipunguza. Taja na utolee mifano mbinu zilizotumika pale. Kuna takriri, usiku usiku na leo ni leo. Ni takriri, mbinu ya kurudia, na kuna mbinu ya mdokezo, lakini leo ni leo. Kwa hivyo hizo ndizo mbinu zimetumika pale, na ukitaja mbinu lazima utoe mfano, lazima utoe mfano. Kwa hivyo huyu ni Dadi ambaye anazungumza hapa, sauti yake ya ndani kwa ndani, kwa sababu amekuwa akichunguza bibi yake kwa muda mrefu. Anamshuku kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na mwalimu mkuu, kwa sababu bibi yake alikuwa anafanya kule kazi usiku, kazi ya kuangalia watoto jioni. Sasa anashuku kwamba bibi yake ana uhusiano wa kimapenzi. Utapata kwamba Dadi hata koma pale, ile siku aliweza kwenda kule shuleni kwenda kuona ni mambo yepi yamekuwa yakiendelea. Na tunaambiwa eleza matukio yote 12 yaliyotokea baada ya kauli hii. Mambo yaliyotokea ni kwamba Dadi alifika bwenini. Dadi aliwaza vile angeipanda paipu iliyotoka chini mpaka juu karibu na dirisha la mwalimu mkuu. Dadi alianza kupanda ile paipu. Hapo juu alishika na kuning'inia ile paipu, kisha akapeleka kichwa chake upande wa kushoto wa ile dirisha. Kidawa aliingia ofisini mwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alimwambia Kidawa aketi kitini. Kwa hivyo utapata huyu jamaa, kwa sababu sasa anashuku bibi yake, alifululiza mpaka kule shuleni kuona bibi yake Kidawa anafanya nini kule shuleni. Na utapata kwamba wakati ambapo anafika pale, anapanda kwa ile paipu ili akaweze kuangalia hasa kile kinatendeka katika ofisi ya mwalimu mkuu kule juu kabisa. Utapata kwamba anatumia paipu, ananing'inia kule juu, akitaka kuona ni nini kinachotendeka. Mambo yaliyotendeka tunaendelea kueleza kwamba Kidawa alisema hataki kuketi na kusema kwamba alitaka kuiacha kazi. Kumbuka yule Dadi anawachungulia. Mwalimu mkuu akamuuliza kama alikuwa amefikiria hivyo kwa vile maisha yamekuwa magumu. Kidawa alisema kwamba mume wake hakumwamini na alifikiria kuwa ana jicho la nje. Kelele zilipigwa ama zikapigwa huko nje na Kidawa na mwalimu mkuu wakasikia. Dadi akaanguka chini kama kole ya nazi. Mwalimu mkuu na Kidawa waliteremka chini mbio. Njiani wakakutana na walinzi wawili na wasichana waliokuwa wakitoka kwenye vyumba vyao. Kwa hivyo haya ndiyo mambo 10 yale ambayo yalitendeka, kwamba utapata yule Dadi amepanda kutumia ile paipu, ameanza kuchungulia katika ofisi ya mwalimu mkuu. Kidawa anaingia, wanaendelea kuzungumza na mwalimu mkuu, na utapata kwamba wakati ambapo Kidawa anaambiwa aketi, anakataa, anasema kwamba anataka kuiacha kazi kwa sababu mume wake anamshuku kwamba ana uhusiano wa kimapenzi ama ana jicho la nje. Na wakati ambapo kabla hata hawajamaliza kuzungumza, utapata kwamba kelele zinapigwa kule nje, Kidawa na mwalimu mkuu akiwa anaendelea kuzungumza, na utapata kwamba Dadi ndiye ameanguka. Tunaambiwa alianguka kwa kishindo ama kama kole ya nazi. Kumbuka alikuwa amepanda kwa kutumia paipu, na kwa hivyo lazima angeanguka. Na wakati ambapo anaanguka pale, mwalimu mkuu na Kidawa wanateremka chini mbio kuona ni nini kile watu wanapiga kelele kule chini, ni nini kinaendelea. Na wakati ambapo wanateremka kule, wanakutana na walinzi wawili na wasichana waliokuwa wakitoka kwenye vyumba vyao. Kwa hivyo utapata kwamba huyu dadi anashuku bibi yake, lakini hata ukiangalia hapa utapata kwamba kule kushuku kwake, sio ukweli, kwa sababu utapata kwamba kama walikuwa na uhusiano wa kimapenzi hawangekuwa wakizungumza haya katika ofisi, wangekuwa wakizungumza hayo. Na angeingia tu Kidawa na waanze kufanya vile ambavyo dadi alikuwa anafikiria. Lakini wakati ambapo huyu msichana anaingia ama huyu bibi yake dadi anaingia, wanaanza kuzungumza, kumaanisha kwamba hawakuwa na uhusiano. Na sasa utapata huyu dadi ameshuku, na sasa ile shaka yake kwamba bibi yake ana jicho la nje inamletea shida mpaka inamfanya aanguke, kujiletea madhara katika mwili wake. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine kuamini watu hata bila kuwachunguza. Manake sio kila kitu ambacho unafikiria kinaweza kuwa ukweli. Baadhi ya mambo ambayo unafikiria yanaweza kuwa sio ya ukweli. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa makini sana wakati ambapo unafanya maamuzi yako. Kuna swali linalofuata, watoto wamekuwa na masaibu mengi. Watoto wamekuwa na masaibu mengi. Kwa kurejelea hadithi zozote, kwa kurejelea hadithi zifuatazo, jadili ukweli wa kauli hii. Watoto wamekuwa na masaibu mengi. Kwa kurejelea hadithi zifuatazo, ajadili ukweli wa kauli hii. Kwa hivyo tumejadili hapa kama vile umepewa hadithi na umeambiwa uzirejelee zile hadithi katika kutetea kauli zako, kuonyesha kwamba watoto wana masaibu mengi. Kama hadithi ya kwanza tulipokutana tena, watoto wanaonyesha vipi ama wanaonyeshwa vipi kuwa na masaibu mengi. Kwa mfano tumetoa kauli hapa. Kauli ya kwanza, wazazi wa Bogoa wanaepuka kumlea Bogoa na kumpatiana kwa Bi Sinai na anatenganishwa na wazazi na ndugu zake. Kauli ya pili, Bogoa kugeuzwa na kuwa mtumwa nyumbani kwa Bi Sinai, anafanya kazi nyingi za nyumbani. Kauli ya tatu, Bogoa anahusishwa na ajira ya watoto, anapikishwa mandazi na kuyauza shuleni. Kauli ya nne, kunyimwa nafasi ya kupata elimu, Bogoa apewi nafasi asome kama wa umri wake ama kama watoto wa umri wake wa rika lake. Kauli inayofuata, watoto wananyimwa nafasi ya kucheza na wenzao kama vile Bogoa hakuruhusiwa kucheza na wenzake. Kwa hivyo hadithi hii tumetoa kauli ambazo zinaonyesha kwamba watoto wana masaibu mengi. Watoto wana masaibu mengi. Unaambiwa udhibitishe, usikanushe, kwa sababu wanafunzi wengine ukiulizwa swali kama hili unajaribu kupinga, Wewe zingatia swali, zingatia swali vile umeulizwa. Watoto wamekuwa na masaibu mengi. Kwa kurejelea hadithi zifuatazo, jadili ukweli wa kauli hii. Useme ukweli wa kauli ile kwa kurejelea kauli zako za kuunga mkono ile kauli, na tumetoa mifano yetu pale. Mifano zaidi ni kwamba watoto kutoruhusiwa kucheza na wenzao, tumesema hiyo, na kwamba Bogoa hakuruhusiwa kucheza. Halafu watoto kubaguliwa, Bogoa hakuruhusiwa kula sahanini ama katika sahani na watoto wa Bi Sinai. Halafu kuna watoto kutusiwa, Bogoa alikuwa anatusiwa na Bi Sinai. Alafu watoto kutopewa lishe bora, Bogoa alipewa makombo na kula baada ya kila mtu kula. Alafu mwisho watoto kutishwa, Bi Sinai alimtisha Bogoa kuwa angemkata ulimi ikiwa angesema. Katika hadithi ya ndoto ya Mashaka unaambiwa ueleze jinsi ambavyo watoto wana masaibu mengi, udhibitishe. Na tuna kauli zetu hapa. Yatima Mashaka anaachwa na wazazi wake wanapofariki. Hayo ni masaibu yanampata. Baada ya kuachwa na wazazi, Mashaka alijihusisha na kazi ya vibarua ili kujisaidia, ili kusaidiana na Bi Kidebe. Alafu watoto kulelewa katika mazingira machafu pale ambapo Bi Kidebe na Mashaka waliishi palikuwa na uchafu. Utapata kwamba mazingira yalikuwa sio mazingira mazuri. Alafu watoto kutenganishwa na wazazi wao. Waridi alitenganishwa na watoto, alitenganishwa na watoto na baba yao. Wanaenda Yemeni na kumwacha Mashaka. Kwa hivyo huyu jamaa ama huyu baba yake Mashaka, utapata baba yake Waridi alimuoza binti yake kwa Mashaka, alafu wakahamia kule Yemeni. Wakati ambapo walihama, walimwacha huyu Waridi. Walimwacha huyu Waridi katika matatizo. Manake hata huyu kijana ambaye amemuoa Mashaka, ambaye amemuoa Waridi, walikuwa na matatizo mengi sana. Kwa hivyo utapata kwamba huyu ambaye ni Mashaka amepata shida nyingi wakati ambapo alikuwa anakuwa kutoka utoto wake. Amekuwa na shida nyingi, na wakati ambapo anakuwa mkubwa tu kidogo, utapata kwamba anaozwa. Ni kama kuozwa kwa lazima, anaozwa Waridi, alafu maisha yao yanaendelea kuwa na matatizo zaidi. Hali hii inaonyesha kwamba watoto wana masaibu mengi, watoto wana shida nyingi, na tumethibitisha hilo kwa kutumia hadithi. Sasa tumeangalia hadithi mbili tulipokutana tena. Mambo yake Bogoa, yale mambo yote alikuwa anapitia pale kwa Bi Sinai yanaonyesha kwamba watoto wana masaibu. Kwa sababu anateswa, haruhusiwi kucheza na wengine, analazimishwa kupika mandazi na kwenda kuyauza. Utapata kwamba Bogoa kule alikuwa na shida nyingi katika ile familia. Katika upande huu mwingine naye Mashaka, huyu kijana ambaye alikuwa yatima, Mashaka anaachwa na wazazi wake wanapofariki. Wakati ambapo ameachwa na wazazi wake wamefariki, sasa yuko katika shida, yuko katika masaibu, amekuwa kwa shida. Alichukuliwa na Bi Kidebe. Bi Kidebe naye alikuwa maskini, na sasa utapata alikuwa anafanya vibarua huyu Mashaka anafanya vibarua kusaidiana na huyu Bi Kidebe. Kwa hivyo huyu ni jamaa amezoea shida kutoka utotoni, na pia walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo ambayo ni machafu. Na utapata kwamba wakati ambapo anakuwa mkubwa anaozwa Waridi, pia maisha yanaendelea kuwa na shida. Na wakati ambapo huyu babake Waridi hataki kumsaidia, anamuoza binti yake kwa Mashaka, alafu yeye na watoto wake wanaenda kule Yemeni na kumwacha Mashaka. Tumefika katikati ya somo hili mtazamaji, tunakuuliza kama hujajisajili, chukua nafasi hii jisajili, na utakuwa bonyeza alama ya subscribe, bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya like. Wale ambao wamejisajili tunashukuru sana. Unajua inachukua moyo ambao ni moyo safi kufanya kazi ile. Manake ni wengi ambao wanatazama video zetu, manake unaendelea kutunga mkono. Tumefika katikati, tunataka kuchukua glasi ya maji, tunarudi sasa hivi. Tumerudi mtazamaji, tumerudi katika awamu ya pili ya video yetu. Ni matumaini yetu kwamba umejisajili na umebonyeza alama ya like na umebonyeza alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele ni kumaanisha wakati ambapo tutaweka video hii ama video nyinginezo za marudio ya Kiswahili, YouTube itaweza kukufahamisha. Na wakati ambapo watakufahamisha, utaweza kutazama video yetu ile ambayo tutakuwa tumeiandaa kwa sababu yako mtazamaji. Kama tulivyosema, sisi tunashughulikia Kiswahili, karatasi ya kwanza. Insha zote tumekuonyesha jinsi ya kuandika na tumeweka katika chaneli hii. Tumeangalia karatasi ya pili, ufahamu ufupisho, sarufi na isimu jamii. Tumefanya marudio maswali na majibu yake tumeweka hapa. Pia tumeangalia karatasi ya tatu kama hii sasa tunashughulikia sasa ni karatasi ya tatu, na tumeweka video zote. Tumefanya uchambuzi wa vitabu sura ya Chozi la Heri sura ya kwanza hadi ya 12. Tumeweka kila sura tumechambua. Tumeweka pia maudhui, tumeeleza ufaafu wa anwani Chozi la Heri, tumeweka ufaafu wa anwani Kigogo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tumeshughulikia kazi nyingi ya fasihi, kazi ya karatasi ya tatu, na hizo video zote tumeweka hapa. Pia tumejibu maswali ya dondoo katika vitabu vyote. Tumeangalia Chozi la Heri, tumeangalia Kigogo, tumeangalia Tumbo Lisiloshiba. Na ukitaka kufanya marudio kwa haraka sana, Wakati ambapo unataka kufanya marudio yako kwa haraka sana, rejelea chaneli hii na tunakuahidi kwamba utanufaika na utaweza kupata alama ya A. Tulikuwa tunaangalia udhibitishe kauli kwamba watoto wana masaibu mengi, na ulikuwa umepewa hadithi tulipokutana tena, Ndoto ya Mashaka, na hii hapa Mame Bakari, na alafu ile hadithi nyingine Mtihani wa Maisha. Ulikuwa umeambiwa urejelee zile hadithi nne kuonyesha kwamba watoto wana masaibu mengi, na tayari tumeshughulikia tulipokutana tena maswali yake tumejibu hapo awali katika awamu ya kwanza, na tumejibu pia maswali, ya tumetoa kauli katika ile hadithi ya Ndoto ya Mashaka. Sasa tumerudi katika Mame Bakari. Ni vipi katika hadithi ya Mame Bakari watoto wanaonyeshwa kuwa na masaibu? Kwanza, watoto kubakwa. Watoto kubakwa. Sara anabakwa na Janandume anapotoka kudurusu shuleni. Wakati ambapo anatoka kule, yule anabakwa, inaonyesha kwamba watoto wana masaibu. Pili, watoto kutoaminika. Utapata kwamba Sara anasema kuwa hata angemwambia baba kwamba amebakwa hangemwamini. Hivyo utapata kwamba wazazi wengine hawaamini watoto wao, wazazi wengine hawaamini watoto wao, na pia walimu hawaamini watoto wao. Alafu kuna kauli inayofuata, watoto kutotendewa haki shuleni. Sara anasema kwamba angekabidhiwa barua ya kumfukuza shuleni. Hatufundishi wanawake hapa, tunafundisha ama tunafunza wasichana. Hivyo ndivyo anasema katika mawazo yake wakati ambapo anafikiria kuhusiana na iwapo angefungua moyo wake kusema aliyotendewa. Alafu kutengwa, watoto wanatengwa. Sara anasema kuwa wanafunzi wengi wangemtenga kama mgonjwa wa ukoma, wangebaini kuwa ni mjamzito. Kwa hivyo anasema kwamba angetengwa kwa sababu wangejua kama yeye ni mgonjwa wangemtenga, kwa sababu jamii kwa ujumla ilikuwa inawatenga wasichana wale walikuwa na mimba, hata bila kutaka kujua hali ambayo ilisababisha yeye kupata mimba. Kuna kauli inayofuata, babake kuwa mkali, na kwa hivyo angestahimili kumwambia babake ukweli, mamake pia angemwambia. Kwa hivyo hawa wote utapata kwamba watoto kama vile Sara na wengine katika jamii wakipata kubakwa ama wakipata jambo mbaya huku nyuma ama huku katika jamii, hawezi wakaambia wazazi wao, kwa sababu wanaona kwamba wakiambia wazazi wataweza kudhulumiwa. Kwa hivyo utapata kwamba huyu Sara alinyamazia ile kauli ama ile tatizo lake akaliweka ndani ya moyo wake. Katika hadithi ya Mtihani wa Maisha unaambiwa uonyeshe jinsi ambavyo watoto wamepitia masaibu. Kama vile ambavyo watoto wana masaibu mengi katika hadithi ya Mtihani wa Maisha. Na kauli ya kwanza ni kwamba watoto kudharauliwa. Mwalimu mkuu anamhudumia Samueli kwa bezo. Kwa sababu Samueli hakupita mtihani. Sasa utapata mwalimu mkuu alikuwa anamdharau. Wakati ambapo Samueli amefika pale akingoja apate cheti chake cha matukio, utapata mwalimu anamdharau, anampita kana kwamba hayuko pale. Linaonyesha watoto kudharauliwa. Pili, watoto wa kike kutodhaminiwa. Utapata kwamba babake Samueli aliwaona wanawake tu.
Kwa hivyo yule ambaye anawadharau wanawake, kwa sababu huyu babake Samueli hakumdhamini mamake Samueli. Kuna kauli inayofuata, kujiingiza kwa mapenzi wakati usiofaa, Samueli na Nina. Watoto wanajiingiza katika mapenzi kabla ya wakati wao. Hayo ni masaibu yanayowapata, kwa sababu wakati mwingine utapata wanapata mimba. Wakati ambapo wanapata mimba utapata kwamba wanadharauliwa ama wanakataliwa na wanajamii. Alafu kutaka kujitoa uhai, Samueli kutaka kujiua baada ya kufeli mtihani. Na utapata kwamba huyu Samueli maanake aliona kwamba dunia imemchukia na kwamba hakupita mtihani, alikuwa amechukua kamba kwenda kujiangamiza. Lakini utapata kwamba mamake ndiye aliyemwambia kwamba hata kama amefeli mtihani katika shule haimaanishi kwamba atafeli mtihani wa maisha. Hiyo ni kumaanisha kwamba labda katika maisha ya kawaida huenda akafanikiwa. Ni kama vile unaona siku hizi kwamba wazazi wanalazimisha watoto kusoma na wapite, wanawaambia wapite, na mtoto akikataa kupita shuleni akuwe nambari ya kwanza ama akuje na alama nzuri nyumbani, utapata mzazi anamdharau mtoto. Lakini jambo ambalo ni la muhimu sana kwa wazazi kujua ni kwamba watoto wamepewa vipawa mbalimbali. Kuna wengine ni waimbaji, wengine wakulima, wengine watangazaji, wengine ni watu wa kucheza mpira, wengine ni wakimbiaji, wengine ni watu wa kutengeneza video, wengine wa kutengeneza nguo. Sasa haina umuhimu wowote kumlazimisha mtoto kusoma eti kama atasoma apate alama ya A ataweza kufaulu maishani. Kumbuka hata wale ambao wameajiriwa, wamesoma wengi, wale ambao walisoma kwa bidii sana katika shule wale ambao walijitolea ama walijitoa ama walifanya kazi kwa bidii sana na wamesoma wakamaliza, wengine hawajapata kazi huku nje. Hata ukitoka sahii utaona wengine hawana kazi huku nje, na utapata kwamba hata wengine hawana matumaini ya kupata kazi. Kwa hivyo kuambia mtoto kwamba kusoma ni lazima ndiye aweze kupata maisha mazuri ni jambo ambalo sio la busara. Manake watu wanajaribu mambo mengine na wanafanikiwa. Watu wanajaribu biashara wanafanikiwa, wengine wanakuwa waimbaji wanafanikiwa, wengine wanakuwa watu wa kuigiza, michezo ya kuigiza wanafanikiwa. Na kwa hivyo sio lazima mtu awe amesoma ndiye awe amefanikiwa. Kuna kazi nyinginezo nyingi ambazo wanafunzi ama watoto wanaweza wakafanya na wakaweza kufanikiwa. Nilikuwa tu nazungumza maoni yangu mtazamaji, lakini kuna kauli ya mwisho hapa ambayo inasema kutokuwa na utu, kutokuwa na utu. Babake Samueli kumwambia ajue. Nakumbuka huyu babake wakati ambapo ameona huyu mtoto hakupita mtihani, anamwambia kama anataka kujiua aende ajiue. Babake, kulingana na babake, anaona kwamba huyu ni mtoto bure sana. Lakini sasa watu wanafaa kubadilika, wazazi wabadilike, walimu wabadilike, kwa sababu hii kuambia watoto kwamba masomo ndio kila kitu, eti lazima usome ndio ufanikiwe, imepitwa na wakati sasa. Imepitwa na wakati sasa, kwa sababu wengi wamesoma na hawajaajiriwa, na wengine hawana hata matumaini ya kuajiriwa, na wameanza sasa kujitolea ama kutafuta mambo mengine ya kufanya. Na utapata kwamba kuna watu wengi wamefanikiwa hata bila kwenda shule. Ukienda vile ambavyo wamenawiri maishani, wamepita, samahani, wamepita hata wale wamesoma.
Hii kasumba ya kukejeli watoto, kuwaona kama ni watu vifaa havina umuhimu wowote katika maisha kwa sababu hawakupita mtihani, ni kasumba ambayo mimi mwenyewe nataka kuikemea. Manake kama mtoto hakupita mtihani haimaanishi kwamba huyo ni mtoto ambaye hawezi akafanikiwa maishani. Pana mambo mengi anaweza akafanya na akafanikiwa. Tumefika mwisho wa somo letu la leo, mtazamaji, na tunakushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii, na tunakuuliza kwa unyenyekevu, achukua nafasi hii ujisajili. Chukua hii kazi ni ya kuchukua sekunde chache, sekunde 10, sekunde 20. Utakuwa umebonyeza subscribe, utakuwa umebonyeza alama ya like na utakuwa umebonyeza alama ya kengele. Shukuru sana mtazamaji, tukutane katika somo lifuatalo.